Karibu kwenye New Chapter. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Felix Mwenda. Awali ya yote, anza kusubscribe kwenye chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Nchini India kuna eneo linafahamika kwa jina la Sat Kabar, au unaweza kuliita makaburi 60. Eneo hilo ni kielelezo cha simulizi ya kusikitisha juu ya kuuawa kwa wanawake 65. Ninaweza kusema kuwa katika dunia ya sasa hakuna mtu mwenye wivu kama Bwana Afzalkhan, aliyekuwa kiongozi wa eneo la Bijapur kusini mwa India mnamo karne ya 17. Afzal alikuwa na wanawake takriban 65, lakini aliwateketeza wote alipobaini kuwa atakufa muda si mrefu atakapoenda kwenye uwanja wa vita iliyopigwa Novemba 20 mwaka 1659. Afzalkhan kwa jinsi alivyokuwa na wivu, aliona ni hasara afe na kuwaacha wake zake wakaolewe na wanaume wengine. Ndipo alipoamua kuwaua na miili ya wanawake hao ilizikwa kwenye makaburi ya pamoja, ambapo mpaka hivi leo kumekuwa kama sehemu mojawapo ya utalii ijulikanalo kwa jina maarufu la Sat Kabar, ikiwa na maana ya makaburi 60 yaliyopo huko Bijapur nchini India. Moja kati ya mataifa yenye historia kubwa sana duniani ni pamoja na taifa la India. Taifa hili limepitia misukosuko na matatizo mengi mpaka lilipofika leo hii. Historia inasema mtawala wa kwanza kabisa wa taifa la India alikuwa anaitwa Chandra Maurya, aliyetawala nchi hiyo kwa zaidi ya miaka 75 chini ya himaya kubwa zaidi katika historia ya taifa hilo ya Maurya Empire, ambayo ilitawala kwa miaka 135, zaidi ya miaka 5000 iliyopita. Baada ya himaya hii inayotajwa kuwa ndiyo himaya kubwa zaidi katika historia ya taifa la India kupotea, nchi hiyo iliendelea kuongozwa na himaya nyingine nyingi sana, lakini hazikuwahi kuwa kubwa kufikia ukubwa na nguvu iliyokuwepo katika himaya hiyo ya Maurya. Miaka mingi ilipita na ulipofika mwaka 1500 kuliundwa himaya kubwa ya Mughal. Mughal Empire inatajwa kuwa ndiyo himaya ya pili kwa ukubwa kiutawala katika historia ya India baada ya Maurya Empire. Himaya ya Mughal ilidumu kwa muda mrefu sana, karibia miaka 300, huku katika muda wote huo kulikuwa na kashikashi za vita kadri siku zilivyokuwa zinaenda, na ndipo wanajeshi waliteketea vitani, wengine walikufa kwa maradhi. Licha ya changamoto za kivita, lakini himaya ya Mughal haikuwahi kutetereka tangu ilipoanza ubabe wake mnamo mwaka 1526 hadi ilipopotea mnamo mwaka 1857. Mbali na himaya hiyo kuwa ndiyo himaya kubwa zaidi katika wakati wote huo nchini India, chini ya viongozi makatili na wauaji kama vile Babur aliyekuwa mwanzilishi wa himaya hiyo. Lakini pia zilianzishwa himaya nyingine ndogo ndogo zilizojitoa kidete kulinda mipaka na ardhi pamoja na watu wake dhidi ya wavamizi kutoka himaya nyingine. Mmoja kati ya viongozi walioamua kuanzisha himaya ndogo alikuwa ni Sultan Adil Shah. Aliamua kuanzisha miliki ya ardhi na watu wake katika upande wa kusini mwa India kwenye eneo la Karnataka mwaka 1489 hadi mnamo mwaka 1686. Sultani Adil alikuwa na jeshi kubwa sana ambalo lilikuwa na kazi ya kuhakikisha watu wake wanalindwa pamoja na kuilinda mipaka isichukuliwe na wavamizi ambao walikuwa ni wanajeshi kutoka himaya nyingine. Himaya ya Sultan Adil ya Wahindi Weusi ilikuwa ni kubwa kiasi. Pia kulikuwa na viongozi wadogo wadogo waliokuwa wanasimamia katika maeneo mbalimbali. Ulipofika mwaka 1600, Sultan Adil Shah alikuwa amedumu madarakani kwa muda wa miaka takriban 100. Uliwadia wakati wa kumkabidhi madaraka mtu mwingine katika eneo la Karnataka. Laiti kama Sultan Adil angefahamu kuwa ni muuaji wa wanawake wasiokuwa na hatia, asingefanya kosa la kumkabidhi rungu kichaa.
Afzalkhan alikuwa ni msaidizi wa Sultan Adil. Ni wazi ilifahamika kuwa ndiye atakayeshikilia madaraka. Kiasili Bwana Afzal alikuwa ni mtu wa Afghanistan. Alikimbilia uhamishoni nchini India na alipata bahati ya kuaminiwa na Sultan Adil Shah. Maisha yake yote Bwana Afzalkhan alimtumikia Sultan Adil, huku akisifiwa kuwa mtu mwenye akili na msimamo kwenye kazi yake. Ukiachana na masuala ya uongozi, katika himaya ya Sultan Adil, Bwana Afzal alikuwa ni kidume cha mbegu kweli kweli. Mungu alimjalia kuoa takribani wanawake 65. Yaani Bwana Afzalkhan alikuwa anajichagulia anavyotaka, akalale chumba namba ngapi. Akitoka kwa bi mkubwa anaingia kwa bi mdogo, akitoka kwa bi mdogo anaingia chumba namba 65. Haya maisha bwana, kweli kuna watu walikula raha. Mnamo mwaka 1600 ilikuwa ni kawaida sana mtu kumiliki wanawake zaidi ya 10. Ni nguvu yako tu, wanawake wapo wa kumwaga. Ni wewe tu, kama unajiweza basi kazi kwako. Ndivyo ilivyokuwa kwa Bwana Afzalkhan. Alikuwa na wanawake takribani 65, wote aliwaoa na alikuwa anaishi nao vizuri kabisa. Katika maisha yake Bwana Afzalkhan alikuwa ni muumini wa utabiri wa nyota. Hivyo mara nyingi katika utawala wake alikuwa anakutana na watabiri wa nyota ambao walikuwa wanamtabiria vitu anavyofanya na kubaini kama kuna kitu kibaya ambacho kitakachomtokea hapo baadaye. Ulipofika mwaka 1659, baraza la uongozi lilimteua Bwana Afzalkhan kwenda vitani dhidi ya jeshi la Shivaji. Vita hiyo ilionekana dhahiri kuwa inamwelemea Afzalkhan. Hivyo siku moja alienda kwa watabiri wa nyota ili ajue nini hatima ya mapigano hayo. Afzalkhan alikuwa ni muumini wa utabiri wa nyota, hivyo mara nyingi katika utawala wake alikuwa anakutana na watabiri ambao walimtabiria vitu anavyovifanya na kubaini kama kuna kitu kibaya kitakachomtokea hapo baadaye. Kabla ya kuondoka kuelekea vitani, Bwana Afzalkhan kama kawaida yake aliwasiliana na mtabiri wa nyota ili ajue hatima yake huko vitani anapoenda. Ndipo mtabiri wa kwanza alipomweleza kuwa atakufa mikononi mwa askari wa jamii ya Maratha. Afzalkhan hakuamini. Aliwasiliana na mtabiri mwingine ambaye ni maarufu zaidi, naye alimwambia kuwa vita hiyo ndiyo itakuwa vita yake ya mwisho, hivyo ajiandae kufa. Alipoambiwa hivyo, Bwana Afzal alihofia sana, endapo kama akifa basi atawaacha wanawake zake na watachukuliwa na wanaume wengine. Yaani kwa jinsi alivyokuwa na wivu, hakuwaza kabisa kuhusu kifo chake. Muda mwingi aliupoteza kufikiria nini cha kufanya juu ya wake zake. Licha ya ubabe aliyokuwa nao, licha ya kuzoea kuonea watu na kuwanyang'anya ardhi zao, lakini sasa Waswahili wanasema alikutana na kisiki cha mpingo, na yeye hakutaka kitendo hiko kitokee kabisa. Endapo kama atakufa vitani, basi wanawake hao wasivunje heshima yake kwa kutembea na wanaume wengine. Afzalkhan hakujali wala kufikiria mipango ambayo huenda labda ingemsaidia vitani, ila kichwani mwake alikuwa anawaza jinsi wake zake watakavyogombaniwa na watu watakapofariki. Aliamini sana maneno ya watabiri wa nyota, kwa sababu mara nyingi kabla ya kuingia vitani watabiri walimtabiria ushindi na matokeo yake hutoka kifua mbele kwa kuwachakaza vibaya maadui zake anapokuwa vitani. Hivyo ni wazi kuwa imani yake juu ya watabiri wa nyota ilikuwa imekolea kabisa. Aliamini kuwa atakufa vitani dhidi ya jamii ya watu wa Maratha, hivyo akapanga mpango, endapo akifa basi wake zake wasiguswe wala wasiangukie mikononi mwa mtu mwingine baada ya kifo chake. Afzalkhan alikuwa mwenye bidii sana, pia aliwapenda sana wanawake hao 65. Akawa anatumia muda mwingi kujiuliza ni jinsi gani anaweza kulinda heshima ya wanawake hao. Kama wangekuwa wachache tu, alikuwa hana shaka kwamba angewaua, lakini walikuwa wanawake 65. Alifikiria kwa muda mrefu na mwishowe alipata wazo la kufanya. Bwana Afzalkhan alikuwa ameona kisima kirefu karibu na mji wa Navraspa.
ambao ulikuwa kilomita 5 kutoka mji wa Bijapur. Alienda katika eneo hilo na kukagua mazingira, kisha akaweka mpango wa kikatili wa kuwaua wanawake wote kwa kuwadumbukiza kwenye kisima. Hivyo aliandaa mazingira rafiki na mpango wake. Kwa upande wake pia alijiandalia sehemu ya kaburi iliyokuwa karibu na kisima hiko ili awe karibu na wake zake katika maisha ya kaburini. Kama ilivyokuwa kwa watu wengine kabla ya kufariki, naye alijiandalia sehemu ya kupumzishwa endapo akifariki. Kwa wakati huo kulikuwa na mila ya kujitengenezea kaburi kabla ya kifo. Baada ya hapo, aliwaita wanawake wote 65 kwa kisingizio cha kushiriki naye kwenye ibada ya pamoja alipokuwa anajiombea kwa mara ya mwisho, kwa sababu muda si mrefu atafariki. Ndipo hapo mpango wake ulipotimia. Wanawake hao walidondokea kisimani, huku eneo hilo likizungukwa na ulinzi mkali wa walinzi wake. Kati ya wanawake 65 ni wanawake wawili tu ndio walionusurika kudumbukia kisimani. Walikimbia baada ya kugundua kuwa ulikuwa ni mpango wa kuwaangamiza. Hivyo wanawake hao walijaribu kukimbia ili kuyanusuru maisha yao. Kwa bahati mbaya, mmoja alikamatwa akadumbukizwa pia kisimani na mwingine aliuliwa na walinzi wa Bwana Afzal. Baada ya kutekeleza alichokipanga, aliiondoa miili ya wanawake hao kwa kutumia mti wa mwanzi uliomsaidia kuingia ndani ya shimo kwa usaidizi wa askari wake. Wakaipanga miili kando ya kisima. Alipomaliza, alienda vitani sasa mnamo mwaka 1659 akiwa na wanajeshi takriban 12,000. Alienda kupambana na mfalme Shivaji Maharaj aliyekuwa kiongozi wa watu wa jamii ya Maratha. Hatimaye utabiri ulitimia. Afzalkhan kweli alishindwa vita hiyo na kufa Novemba 20 mwaka 1659 kwa kutenganishwa kichwa na kiwiliwili, huku watoto wake wawili wa kiume waliokuwa wanamsaidia kuongoza majeshi nao walikamatwa mateka. Wanawake hao waliouawa kinyama na mume wao, kila mmoja alizikwa kwenye kaburi lake katika eneo moja. Makaburi yote 65 hadi hivi sasa yamebaki kuwa kama kumbukumbu ya kihistoria katika mji huo wa Bijapur, kusini mwa India, ambako ndiko yalikokuwa makao makuu ya kamanda Afzal na jeshi lake. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandishi anaitwa Felix Mwenda, nami naitwa Mtiga Abdallah. Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia Mtiga Abdallah the real deal.